Aunty Ezekiel ameamua sasa hivi kutuchezesha mchezo huku social media. Pengine imefika muda sasa hivi ameona hana haja tena kuendelea kuficha ficha vitu, kwa kila kitu ambacho anajisikia kukiexpose kuhusiana na mahusiano yake basi anakileta moja kwa moja huku Instagram.
Mambo hadharani.
Sasa unafahamu jana tumezungumza hapa kuhusiana na yeye kutoa povu zito kwa wale watu ambao walikuwa wakimzungumzia vibaya boyfriend wake. Sasa leo by the way ameweza kuongeza msumari mwingine kwa kuweka picha ya huyu boyfriend wake ambaye anaitwa Alfo. Na kwenye picha hii kaandika caption kwamba "You have a history, I have mine. Ila kikubwa ni kuwa tuko pamoja sasa. Asante kwa kunipenda, asante kwa kunifungua macho, lakini zaidi asante kwa kunifanya nione thamani yangu katika namna ya kipekee. Kuna muda nilijipoteza kabisa, ila umekuja kunionyesha njia. Sikujua kama ningeweza kupenda tena katika namna hii. Haikuwa rahisi, ina worth it." Amepiga hapa broken fulani hivi English, lakini tutaenda naye sawa hivyo hivyo. "Endelea kunishika mkono baby, nakupenda sana, wewe ni mwanaume sahihi kwangu." Akammention huyo jamaa, alafu kwenye hashtag hajui, akaweka hashtag hajui Kiswahili, kwa hiyo comment ziwe za English please. Mimi mwenyewe natamani kuandika English ila ndo hivyo. Afu kaweka emoji fulani ya kucheka. Nimeona Wolper naye kapita hapa kamzingua na nini. So unaweza kaona sasa hivi like ameamua kujilipua, hataki tena kuficha ficha mambo wazi. Hajali nyinyi mtasema nini kuhusiana na mahusiano yake mapya. Yeye yuko okay kabisa kwenda kushare sasa hivi vitu social media na kuongea kile kitu ambacho kinamfanya yeye afurahi na kumfurahisha mpenzi wake.
Amesema jamaa hajui Kiswahili.
Jamaa hajui Kiswahili, kwa hiyo jamaa mbongo wewe, pengine si unajua unyamwezi mwingi nini.
Itakuwa sio mbongo ama Unyamwezi mwingi. Bwana,
Kaka sana maandishi matatu.
kwanza kwa kuanza, ukiona mwanamke anaposti kitu mtandaoni na kumsifia mwanamume au mwanaume, ujue kaguswa haswa.
Yeah. True.
Unaona? Yaani ujue kama kushikwa kashikwa hasa.
Kashuka pabaya.
Lakini kama ulivyosema, sasa hivi Aunty ameamua kuwa wazi, hakuna kuficha ficha tena, ni kuweka wazi mahusiano yake, kila mmoja afahamu, na of course ndio ambavyo anafanya sasa hivi. Lakini katika post yake hapa nimenote kitu kimoja, na anasema sikujua kama ningeweza kupenda tena katika namna hii. Unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa rahisi kwamba inavyoonekana pengine amepitia nyakati ngumu sana kwenye mahusiano yake ya nyuma. Unajua, yani amepitia nyakati ngumu sana kiasi cha kwamba anakuhisi kwamba siwezi nikapenda tena.
Yeah.
So nadhani labda aliumizwa katika mahusiano yaliyopita. Ndio maana sasa hivi jamaa amekuja kama vile kuziba ile mianya au magepo ambayo pengine yaliachwa nyuma. Ndio maana unakuta sasa Aunty anaamua kuweka wazi mahusiano yake, na kama nilivyokuambia, mwanamke kama anaamua kuposti kitu mtandaoni na kumsifia mshikaji, ujue mwamba kama ni shughuli anaifanya kweli, yani mahaba vizuri, yani ana muhendo, yani unajua kuhendo
Yeah. Kabisa. Kwa hiyo inaonekana yupo katika sasa hivi she's living her best life wanasema, unajua.
hivyo, yani ya hivyo. Na inajua inataka yani tuseme kama tunafahamu kwamba kuna watu ambao wao wana yani kuweka mahusiano yao kwenye public sio issue kama Aunty, ila kuna wengine wao ni ngumu kama Uwoya. Uwoya ni ngumu sana kumuona na mposti mshikaji wake, azungumzie mahusiano yake.
Yeah, sure.
Lakini kwa Aunty Ezekiel imekuwa tofauti kidogo, ameamua kuweka rasmi mahusiano yake, na kama ukipitia pia kwenye page ya mshikaji hapa, Aunty pia na comment kule.
Yeah. Na jamaa kampa kiki kweli, kwa sababu jamaa alikuwa jana followers 3,000 lakini sasa hivi ana followers wengi sana. So unaweza kaona pengine ana mention sana huyu jamaa ujue.
Sasa Aunty amesema huyu jamaa hajui Kiswahili, lakini ukipitia kwenye post yake hapa, jamaa ana followers 37.3.
Umeona? Walikuwa na followers 3,000 tu kipindi wanaanza mahusiano.
Ana followers 37. Lakini post yake ya mwisho imeandikwa Kiswahili.
Yeah. Ameandika nini? Kwani post ya nini kwa?
Mungu naomba maisha marefu, afya njema. Money is the key of life.
Kwa acha atuchezee mapicha picha Magi?
Lakini Aunty hapa chini aka comment kwamba hayo ya juu nimeandika mimi.
Yeah.
Umeona?
Wa jamaa kweli hajui Kiswahili.
Kwamba yani pengine pia hata account yake ya IG anaendesha Aunty.
Anaendesha anti.
Umeona? So sasa sijui kama ni kweli au
Anti anafanya hivyo labda kukaba mpaka penalty kwa sababu anaamini kuna manyakunyaku atataka kumnyakua bwana wake. Kwa hiyo kama ameamua kuchukua mpaka akaunti ya mshikaji hii, anajaribu kumlinda zaidi na manyakunyaku.
Sema jamaa yuko vizuri, jamaa anampost mpaka Kuki.
Ha?
Kamuishi Kuki yanio birthday.
Acha, hebu tuone.
Yeah.
Siku ya birthday. Afu jamaa aisee, Mambo gani sasa?
Baba akufikia anafanya kazi vizuri. Baba akufikia. Tujuane wale.
By the way guys, mtaiona hiyo picha hapo eh. Jamaa kakaa na Kuki kabisa nini afu kampakata. Kuki mwenyewe anaonekana hana wasiwasi, yani unajua zile yupo katika mikono salama. Mimi kama Moses sikubali hapa bwana.
Kwa nini sasa?
Sikubali.
Sasa si baba akufikia. Kwa nini sasa?
Hamna bwana, haiwezi kuwa.
Wewe kwa nini ukubali?
Haiwezi kuwa sawa bwana.
Kwa nini? Sababu uko wapi?
This is not fair mwanangu.
Kwa sababu gani?
Nini?
Mama anaishi na baba wa kambo. Sasa kaishi nini?
Wapi wewe, hamna kitu kaicho mzee.
Baba akufikia.
Ise anti bwana anaua sana, anapasua sana bwana eh.
Na jamaa kamposti kweli yani.
Bwana, sio mchezo.
Happy birthday. Umeona?
By the way bwana, saa kila mtu ana maisha yake, so anti kaamua kuishi maisha ya aina hiyo na sasa hivi anaonekana kabisa haambiliki, au sio? Huwezi kumwambia chochote kila kakuelewa. Yuko hivyo, amebadilika kabisa, kwa sababu unaona kabisa hadi mastaa wenzake kama Uwoya anamuuliza hivi ni wewe kweli?
Mdogo mshikaji lakini Yanke makamu yetu tu jamaa.
Mdogo eh? Jamani mdogo sio mkubwa. Si ndio hivyo anasema kibenteni anakaita.
Makamu yetu tu jamaa.
Makamu wetu kabisa unalingana naye wewe mdogo wangu.
Huyu tuko sana mimi kabisa uje.
Anyways guys, nyinyi mna mtazamo gani kuhusiana na hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then msahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa habari mpya na taarifa nyingi kila wakati.